Вы также в курсе, что мы всегда открыты для переговорного процесса.
对谈判进程一直敞开这个大门。
Обсудим, безусловно, все эти вопросы, в том числе и ваши инициативы,
所以说，我们将来有机会详细的讨论这些问题。
к которым мы относимся, безусловно, с уважением.
我。
Rais Putin asema yuko tayari kujadili mpango wa China kuhusu vita vya Ukraine. Serikali ya Ufaransa yanusurika kura za kutokuwa na imani bungeni. Na mwanafunzi mmoja uawa Kenya kufuatia maandamano ya upinzani. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin amemwambia mwenzake wa China Xi Jinping kuwa Urusi iko tayari kujadili mapendekezo ya China ya kumaliza mapigano nchini Ukraine. Putin aliyasema hayo jana mwanzoni mwa mazungumzo yao mjini Kremlin. Mkutano huo wa kilele unafanyika wakati China ikitafuta kujiweka kama nchi isiyoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine, lakini Washington imeonya kuwa ulimwengu haupaswi kudanganywa na hatua za Beijing. Marekani inaituhumu Beijing kwa kuiuzia Moscow silaha, madai ambayo China inayakanusha vikali. Ziara ya Xi ni yake ya kwanza mjini Moscow tangu kuanza kwa uvamizi wa kijeshi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana. Wakati wa mkutano wa jana, Rais Xi alisifu mahusiano ya karibu na Urusi, naye kiongozi huyo wa Urusi akasema nchi hizo mbili zina malengo na majukumu mengi ya pamoja. Putin na Xi watakutana tena leo kwa mazungumzo rasmi. London. Mkutano wa kimataifa mjini London umechangisha dola milioni 4.9 za Kimarekani za kuisaidia mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC katika uchunguzi wake wa madai ya uhalifu wa kivita nchini Ukraine na kazi yake ya kuiwajibisha Urusi. Mawaziri wa sheria kutoka zaidi ya nchi 40 walikutana London jana kwa mkutano wa uhalifu wa kivita, siku chache baada ya mahakama hiyo ya kimataifa kutoa waranti wa kukamatwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Ilimtuhumu kwa kuhusika binafsi katika utekaji wa watoto kutoka Ukraine. Mwendesha mashtaka wa mahakama ya ICC Karim Khan alisema waranti wa kumkamata Putin sio tukio la ushindi, bali ni kile alichokiita tukio la huzuni la kukumbusha ulimwengu kuwa hatua ya pamoja ya kimataifa ni muhimu katika kutoa haki kwa Ukraine.